Asalamu alaikum Tanzania, asalamu alaikum mtazamaji wa Ayoma TV. Ikiwa ni muda na wasaa mwingine kutokea hapa jijini Tanga, tumekuahidi kwamba tupo kukuletea ripoti zote, taarifa na habari, matukio mbalimbali yanayojiri kuelekea mchezo wa Coastal Union dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Na moja ya neema ambayo tumekutana nayo ni kukutana na Kevo, wengi mnamfahamu kama Last BORN wa Yanga. Yeye tayari alishatia kambi hapa muda mrefu, amewasili kushuhudia mbungi hiyo ambayo majira saa 12 za jioni saa za Afrika Mashariki utakuwa mchezo unachezwa hapo. Karibu tumsikie machache kutoka kwake kuelekea mchezo wa leo, Coastal akiwa mwenyeji wa mchezo, yeye akiwa ni mgeni wa mchezo huo. Kaka, kwema?
Kwema kabisa mzee.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda BA kabisa, tunamshukuru Mungu wananchi. Baada ya ule mnara wa 5G tumekuja pwani ya Tanzania, nikiwa namaanisha hapa jijini Tanga, miongoni mwa majiji mazuri sana Tanzania, kwenye miongoni mwa majiji matano yale ya Tanzania, Tanga huwezi ukaiacha kuiweka. Ni jiji ambalo limepangwa, limepangika, watu wake wamestaarabika. Kama saizi hapa unaona tuna enjoy, tuko barabara ya kwanza kidogo hapa, tukimaliza interview tutakutana kule barabara ya 8. Ni kuenjoy tu, kusubiri saa 12:30 kipigwe, wananchi vaizezi wagosi wakaya wa Mangushi, tuangalie tunapata chochote kitu kama tulichokipata kwenye mechi iliyopita pale Dar es Salaam katika dimba la Benjamin William Mkapa, tumempiga mtani 5G, mnara wa 5G.
Bana, kila mwana Yanga unayezungumza naye, yani kabla ya kuongea maneno matatu utakuta amesema kwanza, yani kono
Mnara wa 5G kono. Unajua tulianza na dada mtu, leo tuko na mdogo mtu. Unajua unapoiongelea Coastal Union, mapenzi yake kwa Simba ni timu ambazo hazifichi mapenzi yake kwa Simba. Tumeona wamepigwa hat-trick na Jean Baleke pale Dar es Salaam katika dimba la Uhuru. Tumeona pia baadhi ya mechi wakikutana na Simba zinakuwa ni mechi easy, wana concede magoli mpaka 8, mechi nyingine mpaka 7. Kwa hiyo tunacheza na aina ya mpinzani ambaye ni mdogo wa mtu ambaye tulimpiga mnara wa 5G. Sasa kama dada mtu tumempiga 5G, vipi huyu mdogo wake Mangush atakula ngapi? Ni jambo tu la muda kufika saa 12:30 katika dimba la Mkwakwani tuone mdogo mtu anapata chochote kitu, kama atapata 5 mnara wa 5G, kama atapata 3 plus, kama atapata 4G, kama atapata 6. Leo tunaweza tukatanua uongozi tukatoka tena kwenye 5G tukaenda kwenye 6G. Ni jambo tu la muda kufika, lakini Coastal Union kufungwa ni lazima. Ile minara ni lazima, itategemea tu ni minara ya 3, 4, 5G, 6G, ni sisi wenyewe tutavyoamua na mudi ya mechi tulivyoamka.
Nimetoka kuongea na Godi Yanga akaniambia kwamba walimfunga Simba bao 5 kwa sababu ilikuwa tarehe 5. Leo tarehe 8 yawezekana ikawa tena sio 5 tukaenda kwenye 8G. Alozungumza wewe unalipa asilimia ngapi?
Siwezi nikasema mtu anaenda kufa goli 8. Unamfunga mtu goli 8, mzunguko wa pili anaweza akakukimbia akakataa kucheza na wewe. Lazima uonyeshe ustaarabu. Nimesikia kuna watu huko wametaka kwenda TAKUKURU. Sasa nimesikia kwenye mitandao ya kijamii kuna watu wanataka kwenda TAKUKURU.
Nani tena kapewa rushwa?
Wanasema ushindi wa 5G wa Yanga kuna mazingira ya rushwa, wanataka kwenda TAKUKURU.
Ambayo yalifanyikiwa maeneo gani?
Lakini Wao wanasema tumewafunga goli 5 za mashaka. Mechi imeuzwa, kuna wachezaji wamelaghaiwa, wengine mpaka nasikia wamesimamishwa. Sasa KMC alifungwa 5. Ukisikia chokochoko zozote wakiongea. JKT Tanzania timu ya jeshi Alikula hamsa, ukumsikia afande, ukumsikia mwanajeshi yoyote akiongea.
Alikula hamsa.
Masaubwile alikubali. Alidi msemaji wa KMC baada ya kula 5 alikubali. KMC ni watoza ushuru. Sasa kama watu wawili wenye mamlaka nchini Tanzania hakuna mazingira ya rushwa. Simba Sports Club mmangoli mmoja wa Kariakoo unafungwa 5, unasema kuna mazingira ya rushwa. Hii yote ni kujiweka daraja jingine tofauti na timu nyingine. KMC yuko ligi kuu ya NBC, JKT Tanzania yuko ligi kuu ya NBC, Simba wewe uko ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo chumvi ya moto ya mawe ya Yanga mnapokezana tu kuinusa. Huyu ananusa wiki hii, mwingine ananusa wiki inayofuata, mwingine wiki linalokuja. Kwa hiyo naona tu wanatafutaga, tunasemaga mbaazi kosa maua usingizia jua. Ndio wanachokifanya Simba. Wakubali quality imezidi standard ya kwao wao, tumewafunga magoli 5. Waangalie fixture ya mechi zinazokuja kama wanavyocheza na Namungo, lakini kuanza kumtafuta mchawi ni watakuwa wanavurugana tu sana. Hii ni Yanga ambayo sio tu wao Simba. Ikija ile Al Ahly mwezi unaokuja watapasuka. Wale Esperance de Tunis wakija, unaoona wanapiga mpira mkubwa, wale watu wa Mazembe wanapasuka. Mamelodi Sundowns Unaowaona wale week out week in wametoka kumtoa bingwa wa Afrika National Al, wakija kwa Yanga hii wanapasuka. Sasa wasitafute mchawi. Nimeona jana maskini baba wa watu wamemtimua Tinho, mzee wa objective. My objective is to win the match. Tutammiss sana Robertinho. Kwa mfano mimi ni kocha ambaye nilikuwa namuhusudu sana kwenye maongezi. Unajua ukiwa kocha kwenye maongezi, ukiwa kocha
Kwenye maongezi, si kwenye mbinu.
uwanjani tunawachia timu yao bwana. Robertinho unajua ukimsikiliza yani kama una hasira lazima ucheke. Haijalishi ni Simba, we ni Yanga, we ni Azam. Unajua akianzaga kuongea yule baba, my objective is to win the match, Baleke was good, Kibu play well. Yani unakuwa una enjoy fulani English yake anavyoongea kwa mapepe. Kuna kiklipu tunamuona anacheza cheza uwanjani. Kwa hiyo ni kocha ambaye aina ya mchekeshaji fulani hivi tumemkosa tena kwenye ligi yetu ya NBC. Kwa hiyo huko anapoenda namtakia majukumu mema. Unajua makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe. Kwa hiyo Robertinho huenda ilikuwa maisha yake Simba yamefikia tamati, anatakiwa kuondoka. Kwa hiyo hilo nalibariki, lakini kusema eti kwamba Robertinho ndo amehusika na magoli matano ni uongo. Angeweza kuwa hata Pep Guardiola langoni, angeweza kuwa hata Andres Onana na bado watu wangepoteza magoli matano. Naona tu Yani wanachokifanya wao, wanatoa watu ambao hawastahili, wanamtafuta mbuzi wa kafara.
Kwa uharaka.
Waswahili wanasemaga zimwi likujualo halikuli likakwisha. Zimwi la pale liko kwenye uongozi, zimwi la pale haliko kwenye technical, haliko kwa wachezaji. Twende kwenye uongozi kwanza. Nani mwenye mamlaka, authority ya kuiendesha timu? Ndio wale kina Murtaza Mangungu, kina Mo Dewji, kina Salim Try Again. Sasa wale ndo zimwi ambalo halikujui na haliwezi likakula likakwisha. Lakini kudili na Robertinho, kumsimamisha Chama, kumsimamisha Inonga, kusubiri uchunguzi, yote ni kujidanganya. Pale wamepigwa mnara wa 5G kwa quality ya Yanga, hakuna mchawi yoyote. Tinho kaondoka, atakuja Selesele, we Selemani Matola atakutana na zago zago jingine kwa sababu unajua Robertinho ameshinda mechi ngapi? Ni kocha ambaye wamemhukumu bila kuangalia numbers. Mtu amecheza michezo 18, michezo 15 ameshinda, ame draw michezo miwili. Amepoteza mchezo wa kwanza tokea amekuja Tanzania wa ligi kuu. Unamuondosha kisa umefungwa na Yanga. Ni kutafuta tu chaka la kujifichia. Lazima waangalie pale juu kwenye top administration kuna nini kinacho influence mpaka chini, kuliko kuanza na watu wa chini ambao pengine hata pressure ikutoka kwao mpaka kupoteza magoli matano. Hii ni Yanga, sio sasa hivi tu. Kama wanahisi kulikuwa kuna mazingira ya rushwa, wabomoe ile kikosi. Washafukuza kocha, walete kocha mpya, walete wachezaji wapya, wachague na uongozi mwingine.
Dirisha liruhusu.
Likiruhusu hata kama TFF wataamua kuwapa option hiyo, afu waje wacheze na Yanga Afrika waone kama mnara wa 5G hautakuja tena. Kwa hiyo lazima wakubali ile quality ya Yanga ilikuwa ni kubwa sana, wao kukuruhusu magoli matano. Wasianze kutafuta mchawi ni nani, na wakitaka huyo mchawi waende pale juu, sio wadili kwenye benchi la ufundi na wachezaji. Ni kusumbuka na kujihangaisha. Simba tunaijua, Simba imecheza position kubwa kuliko hata Yanga pamoja na kuconcede magoli matano. Kwa hiyo wa relax, ni pati ya mpira, leo unafungwa, kesho unashinda, kesho kutwa una draw. Ndio kilichokuwa kimetokea kwa Yanga Afrika. Tumepata moment nzuri kiwanjani za kuscore magoli, wachezaji wetu wamescore, zile chance tumeziconvert zimekuwa magoli. Hakuna mchawi, yani utatafuta Chama sijui aliongwa sijui nani akafanyika, lakini ukweli tunaujua kwamba Yanga tulikuwa tumeamka na quality nzuri sana na tulikuwa bora kiwanjani siku hiyo. Sasa tumepata magoli matano, yeye kapata moja la papatu papatu.
Turudi hapa Tanga, mechi leo, game approach unaiona namna gani? Coastal dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Ni mechi ambayo unaweza ukasema ni mechi nyepesi kwa Yanga Afrika kwa sababu ukiangalia trending ya matokeo, Yanga ametoka kumfunga Mtani goli 5, Yanga ametoka kumfunga Singida Big Stars, ametoka kumfunga Azam FC. Hawa ni aina ya title contenders. Unajua unapomwongelea Simba, Azam, Singida ni aina ya title contenders ambao msimu tu ukianza kabla ya mechi yoyote unasema bana, kwenye top 4 yangu kutakuwa na Yanga, Simba, Singida, Azam. Sasa hao wapinzani wote unaowataja hao, Yanga ametoka kucheza nao majuma ya nyuma na amepata matokeo tena akiwa amerelax. Sasa when it comes to Yanga na wanamangush Coastal Union, uwezi ukaiona ni mechi ngumu, lakini sasa kwenye jicho la kiufundi mechi inakuwa ngumu kwa sababu gani? Angalia missing zilizokuwa ndani ya kikosi cha Yanga. As we speak, Joyce Lomalisa Mutambala amebaki Dar es Salaam, Djigui Diarra mlinda mlango namba 1, top goalkeeper leo ana hatihati ya kukosa mchezo wa leo. Ina maana kuna maingizo mapya. Kuna ingizo la mtu kama Metacha double line Mnata, kuna mtu kama Abdultwalib Msheli, kwenye fullback kuna ingizo la mtu kama Nixon Clement Kibabage, mtu kama Kibwana Shomari. Tulimuona kocha Gamondi alifanya rotation ya kikosi pale Mbarali Island Estate. Kila mtu anajua kilichokuwa kimetokea. Tumeconcede magoli 2-1, tumepoteza alama 3, tukaja kujipanga kwenye mechi zilizokuwa zinafuatia. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaweza ikawa ni nyepesi kwa sababu ya aina ya matokeo Yanga ambayo tumeyapata na wapinzani, lakini Lakini ukienda kuiangalia jicho la mchezo wenyewe husika, ni mechi ambayo inaenda kuwa ngumu sana. Unaweza ukaichukua ile Coast ukasema labda kwenye michezo mitano ya nyuma Coast ameshinda mmoja. Kwenye michezo mitano ya nyuma ya Coast wamepita walimu watatu. Nikiwa namaanisha Zaera kabla hajafukuzwa, caretaker na kocha mpya. Sasa ukishaona timu ya mpira wa miguu ndani ya mechi tano wamepita aina ya walimu watatu wameilidi hicho kikosi kwenda kucheza kwenye michezo ya NBC, inaleta uwalakini. Lakini angalia Coast na Yanga inakuwaga ni mechi ya design gani hapa Mkwakwani. Mara ya mwisho Yanga kucheza na Coast Mkwakwani tulishinda magoli mawili. Nakumbuka goli la kwanza alifunga Fiston Mayele na la pili dakika za nyongeza alifunga Saido Ntibazonkiza akiwa kabla hajaenda Simba. Ni aina ya mechi ambayo Coast walituchezea mpira mkubwa, ni aina ya mechi ambayo Coast waliubonda sana kipindi cha kwanza. Kwa hiyo hata despite ya magoli yaliyokuwa yamefungwa yale mawili, Coast walikuwa wamecheza vizuri sana. Angalia mechi ya nyuma yake. Ni mechi ambayo tulikuwa tujafungwa mechi ya aina yoyote karibu mechi 25 kwenye ligi kuu. Abraman Musa anatufunga goli, anaharibu ile unbeaten ya ligi kwanza imeanza. Kwa hiyo ni aina ya uwanja ambao Yanga tumekuwa tukistruggle kutafuta matokeo na aina ya mpinzani amekuwa akitusumbua sana. Last season as we speak, Coastal Union ni timu ambayo hatukuambulia clean sheet. Nakumbuka mechi ya kwanza Arusha, ya kwanza kabisa tumetoka kumfunga Simba kwenye ngao ya jamii 2-1 Mayele. Ile mechi tumefunga, Mayele kafunga, kaja kakosa penalty, Coastal wamerudisha dakika za jioni, Mwamnyeto anakuja anafunga. Angalia mechi iliyochezwa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni aina ya mpinzani ambaye anatupaga nyakati ngumu sana kiwanjani bila kuangalia matokeo yake ya nyuma katika mechi zilizopita au aina ya mechi ambazo amekuwa akizicheza katika ligi husika. Kwa hiyo ni mechi ambayo naitazamia itakuwa na ufundi mwingi ukilinganisha na uwanja wa Mkwakwani, pitch inaruhusu mpira kutembea. I don't know why ile tatizo la taa, kwa sababu nasikia mechi inachezwa saa 12:30. Sasa pengine labda giza litapokuja kunaweza kuwa na changamoto ya taa. Unajua viwanja vyetu Tanzania taa zinakuwa kama haziko kama viwanja vingine. At least Chamanzi kidogo unaona mwanga unakuaga unakuja uwanjani, lakini kiwanja kama hichi mara nyingi mwanga taa zinakuwa zimekaa hivi. Kwa hiyo kama ni madefender wanaoangalia kushoto wakilipa lango mgongo wanakuwa wanapataga changamoto sana ya kutazama mbele. Tulishaona hapa Mwamnyeto anasema taa zilikuwa zinamuumiza. Tulishamuona beki wa Singida Big Stars wakicheza na Coastal Union alisema taa zilikuwa zinamfanya awe na yani haone hafifu. Hata goli alilo concede ni kwa sababu ya changamoto ya mwanga. Kwa hiyo acha tuone mwanga utaathiri vipi, lakini kwenye eneo la kuchezea kama pitch ni eneo ambalo linaruhusu mpira kuchezeka. Aina ya kikosi walichokuwa nacho Coastal Union ni watu ambao wanaruhusu mpira utembee chini. Aina ya wachezaji wa Yanga kina yao ni watu ambao ndo pengine ni mara ya pili tu wanakuja kucheza hapa Mkwakwani. Kuna watu kama kina Khalid Aucho wameshazoea kiwanja. Kuna watu wageni kama kina Hafizi Konikoni. Kuna mtu kama Clement Mzize ndo anaendelea kuchukua experience kwenye kiwanja kama hichi. Ndio aina ya viwanja ambavyo tunasema kama wewe ni title contender ukipata alama tatu unausogelea ubingwa. Ni aina ya mechi ambazo ukizishinda unausogelea ubingwa. Unamfunga Mangush, umetoka kumfunga Mtani, umetoka kumfunga Lambalamba, nyuma yake umetoka kumfunga Singida Big Stars. Kwa hiyo ukishinda hapa inakuwekea confidence zaidi ya kumaliza hii raundi ya kwanza angalau umeshinda mechi asilimia karibu 80 ya raundi ya kwanza. Kwa hiyo kwenye raundi ya pili kinachotakiwa wewe ni kuchanga karata zako vizuri. Ushinde mechi zako zile 10 za kwanza za raundi ya pili, unakuwa umemaliza mahesabu. Kwa hiyo ni mechi ambayo Mwalimu Gamondi anakuja kwa mbinu sahihi, anakuja kutafuta matokeo. Kama jana umemsikia amesema wachezaji hawajapata game time ya kutosha. Tumetoka kwenye mchezo wa dabi Jumapili, wamesafiri umbali zaidi ya masaa 6, wamekuja hapa, wamepata tu muda wa kufanya mazoezi jana. Kimchezaji inahitaji masaa 78 na kuendelea, at least mwili kurecover, kurudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo acha tuone itakuwaje, lakini kwangu mimi naiona Yanga ikipata alama 3 muhimu na magoli yanayozidi 3.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.